Tulia hapo hapo. Atulie baba, kuwa taratibu. Tulia hapo hapo uliposimama, simama hivyo hivyo. Fuata sheria za kiganga. Yaani humu ndani humu, yaani humu ndani, unaona humu ndani? Humu ndani humu kuna mazingzong. Baba, humu ndani kuna mazingzong. Kwa maana humu ninachozungumzia mimi, nimekuja nataka nimuweke sawa. Unanisikia vizuri eh? Nataka nimuweke sawa, nataka nimuweke sawa humu.
Shemeji, unakumbuka siku ile mahali walivyopanda? Usiku nilivyolala wakanitokea kwamba humu ndani kunatakiwa kusafisha kwa sababu hii nyumba bado ni mpya. Kwa kila mtu ana vijicho vyake ambavyo anaviangalia. Ukiangalia dada yupo huko nje, kuna watu wengine wanakuwa hawapendi kazi ambayo wanaifanya, tunalala pazuri, masofa mazuri tunakalia. Watu wengine wanakuwa hawapendi. Kwa hiyo nikaona bora nimlete mtaalamu ili apate kuikinga hii nyumba.
Walimu waliniita, walimu waliniita, walimu wake. Njoo mganga. Nikaja. Kwa hiyo nasemaje? Nasema hivi, inatakiwa nifanye mazingira. Humu nifanye mazingira. Inatakiwa utembee na shemeji yako.
Hapo ndo ulipo alipo. Tricky tricky.
Mabala yanama, yanama mabala. Vipi?
Unaweza ukaniambia wewe ni mganga kutokea wapi?
Muulize huyu mganga kutokea wapi? Jibu wewe, mganga kutokea wapi?
Nakuuliza wewe.
Mimi hapa Tanzania.
Wewe.
Sawa sawa.
Unaniletea ujinga mimi ndani ya nyumba yangu, si ndio? Yaani unakaa na kuchota akili huyu, unakuja kuleta ujinga. Amekupa shilingi ngapi?
Huyo. Wewe. Jibu huyo.
Sasa sikia. Unaona huo mbano uliokuzaba nao?
Mwingi sana.
Nitakupiga mangumi ya kila rangi.
Sawa sawa.
Changanya mbaliga zako, toka usiniletee ujinga na ushangala mbundo hapo. Mshamba wa video.
Naenda hivi.
Toka hapo. Toka bana. Toka! Wewe. Ni kitu gani kilichokuwasha humu ndani? Sawa. Mpaka unachukua waganga unawaleta humu ndani. Naongea na wewe, ni nani aliyekuruhusu ufanye huo ujinga? Hivi huu ujinga akiusikia, akija kusikia dada yako utajisikiaje wewe? Kelele! Kimya! Yaani wewe hujawahi kumuonea huruma hata mara moja dada yako. Ananiacha mimi mumewe, anaenda kutafuta maisha huko. Miaka miwili, miaka mitatu, miaka minne, miaka mitano. Baada ya kukaa vitu, kuwaza vitu vya msingi, unawaza ujinga na uchenzi uchenzi tu. Nani amekuambia kwamba tunahitaji mganga hapa? Nani? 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 Mimi? Nani? Dada yako ashaye kupigia simu akakwambia mlete mganga afanye fanye manumba sijui mmehamia kwenye nyumba mpya? Nani kakwambia? Lini? Saa ngapi? Dada yako wenyewe mpaka apige kwangu ndo uongee naye. Ovyo wewe. Unajilizaliza nini hapa? Sitaki ujinga ujinga mimi.
Lakini shemeji, sio mimi. Unakumbuka kabisa kama mimi na Maluani ndio amenituma nilete mganga humu ndani, kunaonekana kabisa ni kuchafu.
Kelele wewe, maluani gani? Mimi mwenyewe na maluani lakini hawajawahi kukunani. Alafu sitaki. Sitaki wewe ujinga mimi. Ole wako urudie tena kumleta mtu afu pasipo na taarifa. Kwa nini hujanishirikisha mimi? Sitaki ujinga.
Sitaki ujinga kwenye hii nyumba. Sitaki kabisa. Sitaki. Elewa neno sitaki wewe. Alo. Ovyo kabisa wewe. Unajilizaliza nini mnafiki tu, unaniletea unafiki tu hapa.
Lakini shemeji, unapenda tu kunikaripia.
Umepika?
Tapika.
Kila kitu ndani kipo.
Hamna.
Nataka nile mimi na njaa.
Alafu shemeji, mimi nataka nikuombe kitu.
Vitu vingine ambavyo viko chini ya uwezo wangu, dada yako ananitumia bajeti mimi masuala mengine mengine. Mambo mengine mengine unaongea naye unashindwa kumwambia dada yako akutumie hela, unaniambia mimi. Mimi hivyo vitu vingine sina uwezo navyo. Fanya upike bwana.
Hivi huyu nataka nimfanyie nini? Siku yake moja, yani namkula huyu siku akiingia kwenye mikono yangu, nikimkamata na kisha mpaka dada anamsahau. Na nakusikiliza.
Yaani umekuja kunisikiliza. Mimi sitaki unisikilize. Ndio uzuri. Mimi mama ninachotaka hapa hela. Mbia. Unanielewa vizuri? Ndio uzuri. Mimi ninachokitaka hela. Wewe mimi umenifanyisha kazi ile kazi ambayo hata sijui. Nimekuja pale uganga sio uganga, mashetani sio mashetani. Ndio uzuri. Mimi vitu vile wapi na wapi? Na vibuyu vile vyote mimi nimekodi. Naelewa? Ndio uzuri. Nikuchane, unasikia? Unaona? Unaona hiyo? Naielewa? Vibuyu nimekodi 50,000. Tafadhali mama, unipe 50,000 hiyo nirudishe kwa wenyewe. Usitafute lawama. Ndio uzuri.
Wewe uzuri. Mission failed. Sasa mimi nakupaje hiyo hela?
Misheli infelid. Sasa wewe kama Mission infelid, mi mission impossible. Unanielewa? Ndio uzuri, mimi mission impossible. Alafu unasikia? Mimi mtu wa Mission Town. Umenielewa? Mimi sio mgambo. Au mimi mwanajeshi. Sio polisi nilipo hapa. Sasa wewe unataka kunichanganya mimi eh? Oya, hela. Toa hela. Toa hela. Sitaki nitakuchenjia sasa hivi, nitakubadilikia.
Uzuri mimi sina hela ya kukupa. Mimi nishakwambia mission failed. Kitu ambacho nimetegemea kitokea hakijatokea. Sasa mimi nakupaje hela? Kazi umefanya, imefanikiwa, haijafanikiwa. Hiyo hela naitolea wapi? Hata wewe ungepata nguvu ya kutoa hela mtu, ungepata hiyo nguvu. Ah, mimi sina hata hela ya kukupa.
Nitabadilika kuwa simba sasa hivi.
Bwana uzuri bwana, mimi sina hela bwana uzuri. Sasa mimi nakupa nini? Kati nishakwambia sina hela.
Wewe kama una hela, wewe vya kunipa vipo. Umenielewa? Vya kunipa vipo. Usiniambie mimi sina hela, wewe unavyo. Sitaki mambo mengi.
Usinivuruge na wewe hapo.
Wewe. Nini wewe?
Jamani uzuri nini jamani uzuri nini tunataka tuumizane uzuri jamani.
Wewe. Nini sasa? Nimesema nataka hela yangu.
Ah.
Hamna kitu kingine, ndio uzuri. Mimi nataka pesa yangu. Mama, mbona wewe mkorofi? Kazi nimeifanya, tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Ndio uzuri nikuchane. Tatizo hamna. Kinachotakiwa unipe riziki yangu. Mama, ile ni riziki yangu mimi mwenyewe kwenye maisha yangu, inaniendesha maisha yangu. Unanipata?
Mimi uzuri hela kukupata sina. Sina kabisa tena, usisubutu kwamba si nitakupa hela kwa sababu mimi kazi ambayo nimekutuma uifanye, kazi yenyewe haijafanikiwa, mission failed. Sasa mimi nakupaje hela? Yaani ndio just imagine wewe hapo. Wewe ungeweza kutoa? Yaani wewe ungetoa hiyo hela?
Afu dogo wewe dogo unanifanya mtu wa Kiingereza sana eh?
Biology. Sie? Mission field, mission field. Sasa mimi nakwambiaje? Mimi ni mission impossible. Unanielewa vizuri eh? Kama Kiingereza hapa mimi nimepambana nacho nakijua. Nishakaa na Wachina, Wazungu, kila aina, Wajapani. Mimi Kiingereza nakijua vizuri inavyotakiwa. Usinizungushe zungushe. Sasa nakwambiaje? What about condition burning pietet? Kulipetela panango kuneka ndumba popo. Mama, mimi nataka pesa yangu. Sitaki mambo mengine yoyote. Ndio uzuri na kuchana ili uchanike. Sitaki ngengenge mimi.
Bana uzuri milioni pambana. Sina hata hela ya kukupa hapa sasa hivi. Sina hela kabisa, hata sijui nakupa nini. Sielewi, yani hapa kichwa kinanuma kina basti, sijui hata nafanyeje. Mwenyewe nishavurugwa. Kwa sababu kitu ambacho nategemea kabisa nitafanikiwa, kitu hakijafanikiwa, nazidi kuchanganyikiwa. Hivi sasa ngoja kwanza. Jambo ndio lishatokea kama vile vurugu ndo kama lile. Hivi mimi sura yangu naiweka wapi? Ila hata ufikiria hapa naomba hela yangu, naomba hela yangu. Mimi mtu mzima ovyo hata hujitambui na wewe.
Wewe nipe hela wewe. Mimi nataka hela 50,000, alafu mimi sio mganga, mimi sijui uganga. Uganga sijui hata dakika mbili. Umenipeleka huko nimefanya mambo ya machafu, mambo meusi. Kwa sababu yako wewe.
Uzuri basi na wewe bwana. Mkoromee.
Nalegezea macho mimi.
Uzuri. Unajua uzuri ni handsome sana.
Anaona mimi mwenyewe najua.
Unajua?
Ai, najua muda sana hilo.
Alafu hata upendezi ukiwa unakasirika, ukiwa unadai pesa kwa panic. Ng'ombe langu unakuwa like kama zombie, si unakuwaje? Sio hivyo bana.
Tatishia amani. Kwa kweli unajua mama, hivi mimi ndo vitu vyangu. Yaani ingekuwa muda umenipitia pitia kwenye maeneo haya kwenye sekta hii, mimi sasa hivi tungali tushamalizana muda.
Basi sawa. Sikiliza, tulia naye una haraka tatizo.
Nisogeze nyingine basi kidogo au. Sasa kimeniwaka.
So, umesikia? Tukubaliane, sawa? Mimi sina pesa ya kukulipa. Ila hiki ndicho kitu ambacho naweza nikakufanyia ukaenjoy. Kwa hiyo unaweza kusahau kabisa hela yako. Unataka tena tukisema hapo tuondoke ndani. Basi tena na wewe. Upigi unacheza.
Hapa hapa. Hapa hapa.
Twende kwako.
Hapa hapa.
Hapa nini?
Au ni baby.
Bado mtoto anaumiza.
Yaani leo matilo nilokuwa nao ni pambe. Upo? Unajua chuma? Yaani kama ni chuma ni cha moto. Ute mkono. Hicho hapo hicho. Chuma cha moto hatari.
Mbona kama ugolo?
Ugolo? Nishakwambia iko ni chuma mama, chuma cha moto, yaani hakijapoa. Sasa nisikize vizuri. Nikugawie matumizi yake kama yafuatayo. Yaani hicho ni kidogo tu, yaani unakichota kidogo tu. Alafu unampikia ile mboga yenyewe, yaani roast roast kweli, alafu unatia. Alafu unampa anakula. Mama akishakula au matokeo yake. Hey! Mlingoti.
Vitu vya raha hivyo ninavyovipenda, vitu vya burudani.
Ai. Yaani tuna raha raha kweli upo. Yaani fanya hivyo ndugu wangu, usinifelishe. Fanya hivyo.
Asma. Sinchonje sije nikaenda kusimama mimi baada ya kusimama yeye.
We naye, mwachaga ushamba basi.
Subiri kwanza. Sikatai sawa kusimama atasimama. Kusimama atakuwa ana matamanio au anasimama tu enjoy kama ni mwanaume.
Unamjua Simba? Yaani Simba akikosa nyama, hata nyasi anakula.
We.
Sikazidiwa. Fanya kama unaona.
Shogile. Si nilikuwa nachelewa wapi shoga yangu mimi?
Shauri lako. Usinitanie mimi kwa mambo hayo. Mbona mimi niko vizuri?
Ngoja hiki nikaifanyie kazi ulioniambia. Kwa hiki na kichoto tu ile ung'ada na kinyunyiza.
Kidogo tu.
Ai.
Ai, fanya kama unaona.
Nataka nimchezee kama Wamasai wakiwa na lugha kwenye kazi zao.
Yaani hapo lazima moyo uwe mwende mbio.
Ngoja mimi niende.
Haya, poa ndugu.
Mbona msisimko? Huyu binti ananitafutia nini mimi? Yaani ananiwekea madawa kwenye chakula ili mradi tu nipate mwamsho, niamke nisisimke. Anadhani mimi sina akili nilale naye. Namheshimu sana mke wangu na kumpenda sana mke wangu. Hata kuchepuka siwezi. Wewe Salaima, hebu njoo mara moja, njoo haraka sana. Humu kwenye chakula umeweka nini?
Kwenye chakula sijakuwekea chochote mimi.
Nakuuliza umeniwekea nini kwenye chakula?
Shemeji, sijaweka chochote, napika kama napika kila siku. Sasa nitakuwekea nini mimi?
Salaima, nakuheshimu tena nakuheshimu sana. Na kila siku umekuwa mtu wa kunivunjia heshima na adabu. Hauniheshimu hata kidogo wewe. Hivi unahitaji nini kutoka kwangu? Unahisi hicho unachokifanya kwangu mimi utakipata? Unaweka mbinu mbinu mbadala mbadala. Unaniwekea kitu kwenye chakula ili nisisimke vitu vya mke niweze kulala na wewe. Hata mara moja, na nishakwambia bora nikachomeke kwenye lami lakini si kulala na wewe. Ovyo kabisa wewe.
Lakini shemeji unanihataki tu, mimi sijaweka chochote kwenye chakula. Sasa mimi nitakuwekea nini?
Unaweza ukaniambia hiki ni nini? Ha? Hiki ni nini?
Shemeji, itakuwa tumebanwa na haja ndio maana upo hivyo.
Wewe nazijua vizuri sana triki triki zako hizo. Unaniwekea madawa humu ili mimi nitrikike nikutriki wewe. Unipati hata kidogo. Mshenzi mkubwa wewe. Wewe nampenda sana dada yako, hakuna mwanamke yoyote yule naweza nikampenda akakaa moyoni kama dada yako, na siwezi kufanya chochote kile na wewe. Jiheshimu kama ninavyokuheshimu. Ovyo kabisa wewe.
Alafu shemeji, we kwa kweli hata sijui nikupe sifa gani, ila kiukweli umebarikiwa. Kwanza nianze kumpa hongera zake mama mkwe ambaye amekulea. Amekulea vizuri, umebarikiwa, una kila sifa za kuitwa mwanaume.
Pumbavu wewe, mshenzi mkubwa wewe. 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 Yaani siku moja naweza nikahata kukubafua wewe, nitakupiga mimi wewe. Una adabu hata kidogo wewe. Kwa nini lakini? Mtoka hapa. Nakula mwenyewe chakula chako hicho. Halo.
Lakini shemeji tu unapenda kunisema sema. Mimi nakuandalia vizuri, nataka tu nikusaidie hali yako uliokuwa nayo, lakini unaona kama mimi najipendekeza. Sasa miaka mingapi dada mpaka leo hajarudi? Ah, mimi mpaka nikukule utarizika. Hivyo jinsi ulivyo nikuache siwezi.